Melissa, ooh, be my side. Melissa, Melissa, ooh, be my side.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Mimi sijambo, sijui wewe.
Na mimi pia sijambo.
Samani, mimi naitwa Mudi, ni rafiki yake na Melissa wa kipindi kile. Sijui kama wanikumbuka.
Ah, Mudi. Hapo sasa ndo naanza kukukumbuka. Mudi yule mtoto wa mama Mudi.
Naam, ndo mimi hapa.
Karibu.
Melissa.
Mamdogo, nini kinaendelea hapa? Mamdogo, ni nini kinaendelea hapa?
Sasa kitaendelea nini zaidi ya mgeni huyu? Naima amenieleza kuhusu Mudi. Tumemwomba msaada ili aweze kutusaidia kununua ile nyumba na amekubali kutusaidia.
Nisikilize mamdogo. Sawa, tuna matatizo, lakini matatizo yetu asiwe fimbo ya kutuchapia. Mamdogo, nani alikwambia ukamwambia Mudi matatizo yetu? Mbona mnakuwa kama si watu wazima? Eh? Hivi mambo yote aliyofanya Mark leo anaonekana hajafanya kitu eh? Eh?
Melissa, unapoongea na mzazi wako hupasi kupaza sauti kama hivyo unavyopaza. Mimi ni mzazi wako.
Mamdogo, nawezaje kukaa kimya wakati kinachoendelea hapa mimi sielewi? Sielewi.
Hasa wewe usichokielewa ni kitu gani? Nimekwambia tumeongea na Mudi aweze kutusaidia kununua ile nyumba kule. Ile nyumba ndo kitovu chetu sisi, na Mudi amekubali kutusaidia. Ni nini usichokielewa hapo?
Mama, nani amemwambia nataka msaada wa Mudi? Eh? Na vipi kama Maki akija hapa akamkuta Mudi, itakuwaje?
Mama, Melissa, nisingependa kuonekana mimi ndo kama kikwazo hapa.
Kaa kimya, siongei na wewe. Halafu Mudi, naomba unisikilize kitu kimoja. Mimi ni mke wa mtu. Umenisikia eh? Na naomba uondoke, utoke hapa, na iwe mara ya kwanza na mwisho kufika hapa nyumbani kwetu. Mama, sijapenda ulichofanya wewe na Naima. Sijapenda kiukweli.
Melissa, hasa ni maneno gani hayo unamwambia? Huyu yeye ni mgeni. Upasi kusema maneno kama hayo. Sisi ndio tuliomuomba Mudi aweze kutusaidia kununua ile nyumba kule. Kumbuka ile nyumba ndo kitovu chetu sisi.
Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiwambazo kutomelemea, vyote kwangu.
Ulinijaza kichwa sikuelewa, kwenye mapenzi kitanzi nikajitia, nginje nginje kidume nikazamia uwe wangu. Ulinifunza mie kupenda, ulisema bila pesa ntaweza, mbona ghafla umeanza kalenda, au tayari ndo umeshapendwa? I'm in the dark, although I'm in love with you. I feel in love again. I really need you mpenzi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I need your love, mommy. I really love mommy. Melissa, ooh, ooh, be my side. Melissa, ooh, Melissa, ooh, be my side. Melissa. Kichwani mwangu nawaza nipate kazi, baba mwenye nyumba na kiwasha ile shazi, moyoni nyongo imetumbuka misiwezi, nasema kweli yananitesa. I'm in love with you, you make me crazy, why you do? Please tell me what I do, oh, what I do. Na chumba changu milango kaiacha wazi, kichwani mawazo mepigwa na bumbu wazi, hofu na wivu vilinitesa kichizi, na nilipanga kupeleke kwa wazazi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I feel in love again. I really need you mpenzi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I need your love, mommy. I really love mommy. Melissa, ooh, ooh, be my side. Melissa, ooh, Melissa, ooh, be my side. Melissa.
Hey, halo. Hapa mimi nimeshafanikiwa. Nimempiga picha na nimemtumia huyo mke wake. Na hela pia shoga yangu nimepata kama dola 900 hivi. Kwa hiyo sasa naomba fanya chapu kwa haraka uje unifuate. Maana huyu akitoka tu nimeisha. Hey, chapu. Aya, sawa.
Oh, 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 oh.
Melissa, kwa nini lakini? Kwa nini haunisamini? Kwa nini umesahau tulipotoka mimi na wewe? Sijalala mchana wala usiku. Hii yote ilikuwa nitafute pesa ulizike na wewe. Najua umeniacha mimi kwa sababu sina pesa. Leo hii nina pesa, lakini kwa nini? Kwa nini? Hii yote ni kwa sababu ya Mark. Na sitakubali kushindwa na Mark. Melissa, popote ulipo na mimi nipo. Na nitakuwa kama kivuli chako. Wewe ni wangu tu.
Hey baby.
Halo, uko wapi? Mbona upigia simu upokei?
Nilikuwa nimelala mke wangu.
Ah, ingia WhatsApp uone.
WhatsApp kuna nini?
Wewe ingia uone, usitaki kujua kuna nini. Si umeona ujinga wako eh?
Baby, baby, naomba tuzungumze. Mimi siwezi kufanya kabisa vitu kama hivyo. Siwezi kufanya vitu kama hivyo baby.
Tuzungumze nini wakati picha zinajieleza?
Naomba unisikilize mimi. Naomba unisikilize mimi ndo mumeo. Please, please, please. Siwezi kufanya kitu chochote cha kipumbavu.
Sikiliza Kesi, sina cha kuongea nawe tena. Mimi na wewe it's over. Usinitafute.
Ha. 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 No, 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 no. Oh, come on. Ah. Donny broke. Just right now. Ah, can't be serious. Huyu Batuli ananitafuta nini mimi? Batuli unanitafuta nini mimi? Tukua mgeni wa nani nao? Kushika. Damn. Fanya nini? What did I do it now? What did I do now, Bio? What did you do now? Batuli. Ili mwana kunuibia kwamba haikutoshi, umeamua kuniharibia kabisa. Nikikutia mikononi mwangu. Oh my God now. Oh God now. Oh God.
Hello, nani? Ha, Kesi. Ndugu yangu umerudi? Vipi lakini maisha nasemaje? Ah, si tupo bana. Uko wapi sasa hivi? Ah, da, pole ndugu yangu. Basi sawa kaka, mimi nitakuja bana. Nashukuru sana bana kunikumbuka. Haya sawa. Haya poa poa. Ha. Mshikaji hatimaye karudi. Si.
Ah, Naima.
Mhm.
Karibu.
Asante. Mbona macho yako yanaonekana kama mtu ambaye hayuko sawa? Nini shida?
Maneno ya Melissa yamenifanya niumie sana.
Pole.
Asante. Ni njia gani ambayo naweza nikaitumia ili Melissa arudi kwangu?
Kuna kitu nimefikiria kufanya, ila tu kama utanilipa vizuri. Maki sio mtu mbaya kwa Melissa, ila nimetokea tu kuichukia familia yake, naichukia. Natamani sana Melissa arudi kwenye mikono yako, na nitahakikisha nafanya kila njia Melissa arudi kwenye mikono yako.
Kiasi gani nikupe?
500,000 nahisi ndio inatosha kila kitu. Nitapambana, nitahakikisha nafanya kila njia Melissa anarudi kwako.
Una uhakika kama 500,000 inatosha?
Yeah.
Nitakupatia.
Okay.
Samahani, kinywaji gani unatumia?
I'm okay. Sitamani kunywa chochote kwa sasa. Nilipita tu mara moja kukusalimia. Acha mimi niende.
Basi poa, nitakutumia nauli kwenye simu.
Okay, fine.
Karibu.
Asante.
Yapi tena hayo mzee wangu? Unajua tangu mwanzo unazunguka unazunguka, nimekukuta nini? Hebu nichane.
Unamjua yule demu Batuli niliyokuambia kitangia wa kipindi kile?
Ya ushakunadisia.
Unamkumbuka yule demu?
Eh.
Alikuwa demu wangu before kipindi hicho. Sasa yule demu juzi majuzi kati hapa si nikakutana naye wakati natoka hapo chini naelekea na mitikasi yangu mzee wangu.
Ndio.
Sikakutana naye hapo, "Oh, Tony vipi?" Unajua zile. Kama kawaida, si unajua mtu hatujaonana muda mrefu hapa na pale 1 2 3 1 2 3 kabidi sasa tubonge story 1 2 3 tukabidi nisema vipi nimtoe. Si unajua tutoke naye out. Tumetoka naye out rafiki yangu. Tumepiga vyombo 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 vyombo. Mwanangu si nikalewa. Nikarudi naye mpaka hapo chini kwa sababu mimi nilimkuta hapo chini. Siwezi kusema kwamba nampeleka wapi pala popote pale. Sasa baada ya kupaki gari pale chini nikamuuliza nimpeleke nikupeleke wapi? Akasema anataka kwenda nyumbani kwake. Sasa mimi siwezi kumpeleka kwake kwa sababu nilikuwa nimelewa, tulikuwa tuko mitungi unajua. Alafu unajua mambo ya kulewa serikali yenyewe siwezi kuendesha gari. Inabidi sasa unajua tuka request inabidi tukaenda kwake. Kwenda kwake ikabidi ukakuta geti limefungwa. Gonga na kugonga, gonga na kugonga, wapi? Ikabidi turudi hapa hapa tena mboi.
Geto kwako yani.
Unajua kwangu sasa rafiki yangu. Oa mwanangu miguu sikaenda juu antusili kama unavyojua wewe mwanamke na mwanaume akikutana de ti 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 shwa.
Ndio.
Kipengele kaa kimechinjwa, unaona? Sasa kumbe nilivyolala rafiki yangu demu kaamka kabla yangu. Ameamka kabla yangu mwanangu sikanisearch. Kachukua $1,000 mzee wangu. Da!
Ha!
Kanipiga $1,000 yule pale mwanamke mzee wangu. Umeona? Sio $1,000 tu hiyo. Unajua?
Nimelala, nijai kumpigia pale baada ya kuniibia nikampigia sijampata, nikalala. Nilivyolala naamka baadaye mke wangu si anapiga simu. Mariam. Kucheki simu Mariam. Nikapokea, baby vipi na kuaje? Akaniuliza kwanza uko wapi? Kama niko nyumbani nimelala. Ingia WhatsApp. Nikaingia WhatsApp mzee wangu. Niingia WhatsApp nafungua hivi mzee wangu nakuta na picha. Kumbe nilivyolala Batuli kapiga picha afu kamtumia mwanamke wangu.
Ai.
Mariam ndo ananitumia picha niliziona bwa ti mzigo ule pale. Oya niliishiwa pozi mzee wangu. Pale pale. Niliishiwa pozi pale pale. Nimejaribu kuongea naye mwanangu hivi na hivi na hivi. Si unajua picha kama ikishaonekana huna cha kujitetea. Nimejaribu kuongea naye pale, haelewi chochote. Nimejaribu kuongea naye pale Mariam, dakika mwisho ananiambia bana kesi kama vipi mimi na wewe tuachane. The serious break. This is kabisa break up. Nimejaribu kuongea naye wapi na wapi mzee wangu. Hataki hata kuelewa. Sasa mbaya zaidi kinachoniumiza, yule dem namba ya Mariam kaitoa wapi? Kusema labda kwamba amechukua simu yangu kwamba simu ilikuwa ina password mzee wangu, namba ya dem wangu kaitoa wapi?
Sasa sikia. Kauli ya Mariam ya mwisho mwachane, si ndio? Sikia, au usiwazie kauli. Cha kufanya ujue nini? Sasa mwenyewe umefeli ujue, inabidi ukubali. Wewe demu ushaachana naye, ushaondoka nchini, mwanangu umerudi unakuja kurudiana naye. Au mlikuwa mna mawasiliano kule?
Hakukuwa na mawasiliano yoyote.
Ah. Bongo mademu kibao, mshikaji wangu unarudi kwa yule yule mwanangu. Sasa unaona si matatizo yenyewe ndo haya. Ulimwachaje au uliachana naye vipi? Lazima kuharibie mwanangu. Sema nini? Akijaribika kitu. Kesi ya fumanizi mzee haivunji ndoa. Tutajua Mariam tunamalizana naye vipi na au tunadili naye vipi.
Wewe unaongea nini mzee? Nishajaribu kuongea na Mariam, piga ua beto nje beto ndani, hataki kusikia kitu cha design wala cha aina yoyote kuhusiana na mimi.
Uko lesi bado. We tulia kwanza mzee wangu. Kwa demu kakulamba kabisa una tamia mzee wangu.
Oya, sina shilingi 10. Nilikuwa nimekuja na dola shilingi 1500, ndio nilikuwa nimeanza kutumia dola 500 nikabaki dola 1000.
Ah!
Umeona? Kapita nayo yote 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 babu.
Dola 500 yenyewe tumetumia peke yako hiyo dola 500. Ndio maana umeibiwa. Wana tusanui, wanangu na dola 100 ngapi huku? Sema sikia, akijaribika kitu mwanangu. Tuna save. Yule Mariam ni mtoto wa kike. Tutajua jinsi ya kuongea naye, kila kitu kitakuwa fresh.
Achana na Mariam, nasema nitakachomfanya yule dem Batuli, yule dem, yule ho, yule dem. Yaani nitamtafuta popote pale, nikimkamata, nikimshika. Hey, Obio. Obio.
Sikia, cha kufanya, tuliza hasira kwanza. Malizana na Mariam afu juu unafanyaje? Kwa sasa hivi una tateni mwanangu.
Hey baby.
Babe,
Mbona uko hivyo?
niko sawa.
Uko sawa wakati nakuona uko sawa.
Mark, nimemkumbuka sana mtoto wangu.
Come on, mke wangu. Usijali mke wangu. Na imani nitapata mwingine kwa ajili ya Mungu. Sawa. Anyway, kuna sehemu nipata kazi ya ujenzi.
Kazi ya ujenzi? Unamaanisha nini kusema kazi ya ujenzi?
Namaanisha ni kujenga mahali fulani hivi na watu wengine.
Sasa mume wangu, utawezaje kufanya kazi ngumu kama hiyo?
Mke wangu, hivi vitu vyote nafanya kwa ajili yako tu. Hivi vitu vyote tunavyovifanya ni kwa ajili yangu mimi na wewe na familia yangu kwa ujumla. Hatuwezi kufa njaa humu ndani wakati mimi nipo. Nipo kwa ajili yako.
Sawa mume wangu, Mungu akutangulie katika kila jambo unalolianzisha.
Tayari kufanya nini?
Pata mtoto.
Je, ninavyokujua mume wangu, siku nzima leo mchezo utakuwa huo mmoja tu.
Mchezo gani? Kuwekana.
Mapenzi. Mark.
What? Yes, babe. My Melissa.
Shikamoo mama.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Haya, wapi tena? Na ulisema leo unalala unapumzika.
Ni kweli mama, nilitaka nipumzike, lakini nilimwomba Naima anishikie, akakubali mwanzo, lakini sasa hivi ananipigia simu kila mara, naye ana safari zake. Kwa hiyo ndo naenda. Alafu mama, tusipoenda kufungua tutakula nini? Au tunaendelea kumwomba Mark kila siku? Mark yenyewe ndo kama hivyo, hana kazi ya maana.
Ih, we mwana, hebu kwanza unavyoongea na mamako upunguze ukali wa maneno. Wewe wakuniambia mimi mamako maneno kama hayo?
Sawa mama, nimekuelewa, lakini leo ongea na mwanao Melissa. Mbona Mudi sasa hivi ana hela tu? Kila siku mwanao Naima ananiambia Mudi sasa hivi ana hela.
Wewe tena uishi hapo hapo. Nimeshakwambia koma kufuatilia mambo ya watu. Wewe unamzungumzia Melissa, wewe wakwako yuko wapi? Hujawahi kuleta mume wala mchumba, kila siku kusema ya wenzio tu. Hii una haya. Hebu tafutaga na wewe wakwako ili na wewe tukuseme tujue umepata au umepatwa.
Kumekucha tena.
Ni mkubwa, shikamoo.
Maraba. Haya, wapi tena na wewe?
Mama kuniuliza sasa hivi naenda wapi? Naenda mihangaikoni.
Lakini mwanangu, hebu angalau basi hata siku moja moja muwe mnaenda kumsaidia dada yenu huko dukani. Hasa kila siku anauza yeye, jamani, hapati hata muda wa kupumzika. Kwani nyinyi mbona hamna huruma?
Mama, kuhusu duka utanisamehe. Sawa? Mimi siwezi nikaenda kukaa dukani nikauza shanga shanga, vieleni, vicheni, vibangili, vikuku. Mimi nishazoea Kariakoo. Nikapogome, nirudi hapa vidusi kwa siku unavipata.
Hasa. We mwana Taana, hebu nisikilize mwanangu kwa makini. Ujue we ni mtoto wa kike. Hebu muda mwingine jaribu hata kubadilika, angalau tu uwe na seli za kike. Mbona kama unanichosha mwanangu?
Tutaonana baadaye.
Nyie. Astaghfirullah. Hii tena hasara mwenye kuzaa. Huyu mtoto hali kama hii atakuja kuolewa na nani kweli? Wa kike hajulikani kama ni wa kike au ni wa kiume. Nitakuja kupata mkwe kweli mimi hapa kwa njia hii? Ya Rabbi.